Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa. Nipo na katibu wangu Mwanaisha Mndeme. Tumewaita leo hii kwanza kuonesha masikitiko yetu makubwa sana na kuonesha na kuambia umma wa Tanzania na wananchi wa Zanzibar pia na serikali kwa ujumla kwamba kitendo cha Mheshimiwa Jecha Salum Jecha aliyokuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kuchukua fomu na kuwa mgombea wa 14 katika Chama cha Mapinduzi Zanzibar, kuchukua fomu ya urais ikiwa alikuwa ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC mwaka 2015, kimedhihirisha wazi kwamba tume yetu si huru. Kimedhihirisha wazi na kimedhihirisha wazi kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 Mheshimiwa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad alishinda uchaguzi ule kwa asilimia zote, lakini Jecha Salum Jecha kwa kuwa ameonesha rangi yake, hivyo basi tunaamini asilimia zote kwamba Mheshimiwa Jecha alikuwa ni mwenyekiti mwaka 2015 wa Tume ya Uchaguzi ZEC akiwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuanzia mwaka 2015 mpaka leo ambapo ameenda kuchukua fomu ya kugombea urais Zanzibar na kuwa mgombea wa 14, hatujawahi kusikia ni wapi Mheshimiwa Jecha tangu mwaka 2015 alienda kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi akiwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ZEC mwaka 2015 Mheshimiwa Jecha alikuwa ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, na inadhihirisha wazi Mheshimiwa Jecha alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa ZEC wa Tume ya Uchaguzi kwa makubaliano na Chama cha Mapinduzi kwamba atangazwe mgombea wa CCM ambaye ni ndugu Mohamed Shein ambaye alitangazwa kuwa rais wa Zanzibar. Na inadhihirisha wazi, nyenye mliona, kwa sababu wakati anatangaza matokeo hakuwepo kwenye jumba la kutangaza matokeo Bwawani, alikimbia akaenda kusimama kwenye television ya Zanzibar. Kwa hiyo inadhihirisha wazi huyu ni mtu ambaye alifanya kazi kwa kutii maagizo ya chama chake, alifanya kazi kwa kutii maagizo ya viongozi wa chama chake kwamba lazima wamtangaze mgombea wa chama chake cha CCM. Na amedhihirisha leo kwa sababu amechukua fomu. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba huyu ndugu Jecha Salum Jecha alikuwa ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunakuja kwenye hoja kwamba tume, hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi. Ndio hoja yetu tunakuja hapo. Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi, hatujawahi kuwa na tume ambayo ni impartial. Tume zetu za uchaguzi Tanzania bara ambayo ni NEC na pia Zanzibar ni tume ambayo inadhihirisha wazi, ni tume ambao wanateuliwa kusimamia uchaguzi wanakuwa ni watu ambao wameandaliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuvuruga mchakato. Kwa hiyo sisi rai yetu ni na hii ipo wazi kwa sababu sio kwa Jecha tu. Ukiangalia Jaji Agostino Ramadhani alikuwa ni makamu mwenyekiti wa ZEC mwaka 2015. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa ZEC mwaka 2005 na baadaye makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa NEC mwaka 2010. Lakini huyu huyu mwaka 2015 Jaji Agostino Ramadhani alichukua fomu ya kugombea CCM, lakini alikuwa ni mjumbe na alikuwa ni makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini mbali na hapo, Mohamed Hija Mohamed ambaye amechukua fomu na yeye fomu ya kugombea urais Zanzibar juzi, alikuwa ni naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa, yani TIS. Huyu pia Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nassor ambaye pia amechukua fomu ya urais Zanzibar kupitia CCM alikuwa na cheo hicho hicho jeshini. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanapaswa wawe impartial. Ni taasisi ambazo zinapaswa ziwe independent, lakini hawa watu wamekuwa na itikadi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunakwenda kuna uchaguzi mkuu. Tayari tumeshaoneshwa rangi ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Jecha Salum Jecha aliyokuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kuchukua fomu na kuwa mgombea wa 14 katika Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Kuchukua fomu ya urais ikiwa alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ZEC mwaka 2015 kimedhihirisha wazi kwamba tume yetu si huru. Kimedhihirisha wazi na kimedhihirisha wazi kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 Mheshimiwa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad alishinda uchaguzi ule kwa asilimia zote, lakini Jecha Salum Jecha kwa kuwa ameonesha rangi yake, hivyo basi tunaamini asilimia zote kwamba Mheshimiwa Jecha alikuwa ni mwenyekiti mwaka 2015 wa tume ya uchaguzi ZEC akiwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuanzia mwaka 2015 mpaka leo ambapo ameenda kuchukua fomu ya kugombea urais Zanzibar na kuwa mgombea wa 14, hatujawahi kusikia ni wapi Mheshimiwa Jecha tangu mwaka 2015 alienda kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi akiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ZEC mwaka 2015 Mheshimiwa Jecha alikuwa ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, na inadhihirisha wazi Mheshimiwa Jecha alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa ZEC wa tume ya uchaguzi kwa makubaliano na Chama cha Mapinduzi kwamba atangazwe mgombea wa CCM ambaye ni ndugu Mohamed Shein ambaye alitangazwa kuwa rais wa Zanzibar. Na inadhihirisha wazi, nyenye mliona, kwa sababu wakati anatangaza matokeo hakuwepo kwenye jumba la kutangaza matokeo bwawani, alikimbia akaenda kusimama kwenye television ya Zanzibar. Kwa hiyo inadhihirisha wazi huyu ni mtu ambaye alifanya kazi kwa kutii maagizo ya chama chake, alifanya kazi kwa kutii maagizo ya viongozi wa chama chake kwamba lazima wamtangaze mgombea wa chama chake cha CCM. Na amedhihirisha leo kwa sababu amechukua fomu. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba huyu ndugu Jecha Salum Jecha alikuwa ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunakuja kwenye hoja kwamba tume, hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi. Ndio hoja yetu tunakuja hapa. Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi, hatujawahi kuwa na tume ambayo ni impartial. Tume zetu za uchaguzi Tanzania bara ambayo ni NEC na pia Zanzibar ni tume ambayo inadhihirisha wazi, ni tume ambao wanateuliwa kusimamia uchaguzi wanakuwa ni watu ambao wameandaliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuvuruga mchakato. Kwa hiyo sisi rai yetu ni na hii ipo wazi kwa sababu sio kwa Jecha tu. Ukiangalia Jaji Agostino Ramadhani alikuwa ni makamu mwenyekiti wa ZEC mwaka 2015. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa ZEC mwaka 2005 na baadaye makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa NEC mwaka 2010. Lakini huyu huyu mwaka 2015 Jaji Agostino Ramadhani alichukua fomu ya kugombea CCM, lakini alikuwa ni mjumbe na alikuwa ni makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Lakini mbali na hapo, Mohamed Hija Mohamed ambaye amechukua fomu na yeye fomu ya kugombea urais Zanzibar juzi, alikuwa ni naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa, yani TIS. Huyu pia Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nassor ambaye pia amechukua fomu ya urais Zanzibar kupitia CCM alikuwa na cheo hicho hicho jeshini. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanapaswa wawe impartial. Ni taasisi ambazo zinapaswa ziwe independent. Lakini hawa watu wamekuwa na itikadi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunakwenda kuna uchaguzi mkuu. Tayari tumeshaonyeshwa rangi ya uchaguzi mkuu kulinda ushindi wetu. Hatutokubali kilichotokea mwaka 2015 kije kutokea. Mwaka 2015 ndugu Maalim Seif alishinda kwa wazi kabisa. Wakaficha ficha, Mheshimiwa Jecha akapewa maagizo na serikali na Chama cha Mapinduzi watangaze mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndio ameshinda. Hivyo Mohamed Shein akatangazwa kuwa ameshinda wakati sio kweli, wakaficha ficha. Leo hii tumemwona Jecha amevaa nguo ya CCM, amekwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo Jecha anatuambia na anatupa message kwamba na mwaka 2020 Oktoba itakuwa vile vile. Hii ni njia ambayo wanaitumia kuogopesha wananchi kwa kudhani kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 wataendelea na hujuma zao kama ambavyo wamekuwa wakiendelea. Tunaiambia serikali kama wanania ovu kuelekea uchaguzi Oktoba, kama wanania ovu uchaguzi wa Oktoba, tutakuwa mstari wa mbele kulinda ushindi wetu, tutakuwa mstari wa mbele kufanya jambo lolote ili kulinda ushindi wetu, kwa sababu hatuwezi kuendelea Kunyanyasika, hatuwezi kuendelea kudhulumiwa. Kwa hiyo lazima tuoneshe nguvu zetu sisi kama vijana, lazima tuoneshe nguvu zetu kama wananchi ambao tunaenda kupiga kura, kuhakikisha kwamba serikali inaheshimu kura zetu, inaheshimu mamlaka ya wananchi na haifanyi vinginevyo. Kwa hiyo tuko mstari wa mbele na kuhakikisha kwamba kura zetu tutazilinda. Hatuwezi kuvumilia udhalimu wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuiba na kupindua matokeo kama ambavyo amekuwa akifanya kila siku. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vijana wote Tanzania bara na Zanzibar, tuwe tayari kuelekea 2020 Oktoba, tuwe mstari wa mbele kulinda kura zetu na kulinda ushindi wetu katika ngazi zote, ngazi za udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Tuhakikishe kwamba tunalinda ushindi wetu kwa hali na mali, kwa sababu tusitegemee hisani ya tume, tusitegemee hisani ya viongozi na wajumbe wa tume ambao wanateuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mnafahamu nyinyi wenyewe tume ambayo tunayo, ukisoma ibara 74(1), wajumbe wote wa tume wanateuliwa na rais. Rais huyu ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, rais huyu ambaye na yeye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia tena ibara 74(5) inampa mamlaka rais kumuondoa mjumbe wakati wowote. Kwa ina maana rais anaweza akatoa maagizo kwa hawa viongozi, kwa hawa wajumbe na kuwatekeleza, na wakikataa maagizo rais anaweza akawatengua kwa wakati wowote. Kwa hiyo katiba imempa mamlaka makubwa. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na mamlaka yetu binafsi kama vijana, kama chama, kama wanachama wa chama chetu, kuhakikisha kwamba tunalinda ushindi wetu kikamilifu na kuepuka udhalimu wa hali ya juu ambao umekuwa ukijitokeza, kudhulumiwa kwa ushindi wetu Zanzibar mara zote. Mwaka huu basi tutakuwa mstari wa mbele kulinda ushindi wetu vyovyote itakavyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.